Mwanamfalme wa Saudi Arabia Al Walid bin Khalid bin Talal Al Saud amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 38 baada ya kuwa katika hali ya koma kwa zaidi ya miaka 20. Kifo chake kimethibitishwa rasmi na familia ya kifalme jana Julai 19 mwaka 2025 pamoja na vyombo mbalimbali vya habari vya Kiarabu. Tukio hili limezua hisia kali za majonzi na maombolezo kutoka kwa familia ya kifalme pamoja na wananchi wa Saudi Arabia na ulimwengu wa Kiarabu kwa ujumla. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, Prince Al Walid aliingia katika hali ya koma mwaka 2005 baada ya kupata jeraha kubwa la kichwa kufuatia ajali ya gari alipokuwa akisoma nchini Uingereza. Alipokuwa na umri wa miaka 18 wakati wa ajali hiyo, na tangu wakati huo aliwekwa chini ya uangalizi wa karibu katika hospitali ya King Faisal Specialist iliyopo jijini Riyadh, ambako alipatiwa matibabu ya muda mrefu bila kuamka wala kurejesha fahamu. Baba yake Prince Khalid bin Talal kwa muda wote huo wa miaka hiyo aliendelea kuwa na matumaini kwamba mwanawe angeweza kuamka. Mara kadhaa aliwahi kuonekana akimtembelea hospitalini, akimsomea dua na kuzungumza naye, huku video na picha zikimwonyesha mwanamfalme huyo akionekana kufanya miondoko midogo ya mwili, hali iliyozua matumaini miongoni mwa wanafamilia na wafuasi wake. Familia yake iliona hali hiyo kama ishara ya uwezekano wa kurejea kwa fahamu, ingawa kisayansi hakuweza kurejea kwenye hali ya kawaida. Taarifa za kifo chake zilizotolewa na Prince Khalid mwenyewe, ambaye kwa huzuni alitangaza kuwa mwanaye amefariki dunia baada ya kupambana kwa muda mrefu hali ngumu ya kiafya. Alieleza kwamba sala ya mazishi ya Prince Al Walid itafanyika hii leo Jumapili baada ya swala ya alasiri katika msikiti wa Imam Turki bin Abdullah uliopo mjini Riyadh, ambapo ndugu jamaa na viongozi mbalimbali wanatarajiwa kuhudhuria kwa ajili ya kumwaga rasmi. Prince Al Walid bin Khalid alikuwa sehemu ya ukoo mashuhuri wa kifalme, akiwa ni mpwa wa bilionea maarufu Prince Al Walid bin Talal ambaye anafahamika kimataifa kwa uwekezaji wake katika sekta za benki, hoteli na mawasiliano. Familia yao ina ushawishi mkubwa katika siasa za ndani na ukoo wa Saud Al Saud, na kwa muda mrefu imekuwa ikihusishwa na nafasi muhimu katika siasa za uchumi wa taifa hilo. Habari za kifo cha mwanamfalme huyo zimepokelewa kwa majonzi makubwa mitandaoni na katika jamii za Wasaudi. Viongozi wa kidini na wanasiasa na watumishi mashuhuri wameonyesha huzuni yao, huku wengi wakimtaja Prince Al Walid kama shujaa aliyepambana kimya kwa subra na imani kwa